Mnamo mwezi Disemba 2017, Mheshimiwa Spika, nafurahi kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba serikali ya Tanzania ilipongezwa na Shirika la Afya Duniani na wadau wa kimataifa wa chanjo kwa kufikia kiwango cha juu cha chanjo kwa asilimia 97 kwa takwimu za mwaka 2016. Lengo la mkakati wa dunia kupitia Shirika la Afya Duniani ni nchi kufikia kiwango cha uchanjaji wa asilimia 90. Mikakati ya wizara imeiwezesha nchi yetu kufikia kiwango cha asilimia 97, ambapo inakuwa nchi ya tatu barani Afrika ikitanguliwa na Zambia yenye kiwango cha asilimia 99 ikifuatiwa na Rwanda yenye asilimia 98. Mheshimiwa Mwenyekiti, saratani ya mlango wa kizazi ndiyo inaongoza nchini kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa na pia kusababisha vifo vya wanawake wengi. Kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya saratani Ocean Road za mwaka 2016-17, asilimia 32.8 ya wagonjwa wa saratani nchini ni wa saratani ya mlango wa kizazi, ikifuatiwa na saratani ya matiti yenye asilimia 12.9. Habari njema Mheshimiwa Mwenyekiti, saratani ya mlango wa kizazi inazuilika kwa kuwapatia chanjo wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi miaka 14. Katika kukabiliana na saratani hiyo, serikali imeanza kutoa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi HPV vaccine, ambapo kwa mwaka 2018 tumeanza kuwachanja wasichana wenye umri wa miaka 14, ambapo hadi Disemba tunalenga kuwafikia wasichana 616,734 wa umri huo. Kwa upande wa hospitali ya taifa Muhimbili, kazi kubwa ambayo ilifanyika ni ukarabati wa jengo la kutolea huduma za upandikizaji wa figo na ununuzi wa vifaa kwa ajili ya huduma za upandikizaji wa figo, ambayo mgonjwa mmoja aliweza kupata huduma hii mwezi Novemba 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirekebishe hotuba yangu kwamba nilisema wagonjwa watano wamepangwa kupatiwa huduma hii mwishoni mwa mwezi Aprili 2018, lakini nitumie bunge lako tukufu kuliarifu kwamba jana hospitali yetu ya taifa Muhimbili imeweza kupandikiza wagonjwa wa figo wanne, kupandikiza figo kwa wagonjwa wanne, na haya ni mafanikio makubwa katika nchi yetu, na tunategemea sasa kila mwezi tutaweza kupandikiza na mimi nasema tutasema, na mimi nimekuwa sehemu ya madaktari, tutapandikiza figo wagonjwa watano kila mwaka. Hatua hii Mheshimiwa Mwenyekiti imepunguza gharama za kupandikiza figo kwa mgonjwa mmoja nje ya nchi kutoka wastani wa shilingi milioni 100 hadi milioni 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali yetu ya Muhimbili pia imeanzisha huduma za upandikizaji wa vifaa vya kusaidia kusikia kwa lugha ya kitaalam cochlear implants, ambapo hadi kufikia Machi 2018 watoto 11 walipata huduma ya kuwekewa vifaa vya usikivu. Huduma hii sasa inatolewa kwa wastani wa shilingi milioni 36 kulinganisha na shilingi milioni 80 hadi milioni 100 ambapo zingetumika endapo mgonjwa angepelekwa nje ya nchi.